Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema tengeneza network ya maisha. Tengeneza network ya maisha ni somo zuri na kuna jambo ambalo litakwenda kubadilisha maisha yako na matokeo makubwa yataanza kuonekana katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, tengeneza network ya maisha. Ni somo zuri sana. Tuanze na network ya kwanza ambayo katika safari ya maisha hakikisha unaitengeneza. Namba moja, tengeneza kuaminika katika safari ya maisha yako. Unapotengeneza network katika safari yako ya maisha, maana yake unafungua milango ya mafanikio. Kama wewe ni mfanyabiashara, hakikisha unaaminika katika taasisi za fedha, unaaminika kwa wateja ambao wewe unawapa huduma. Hakikisha unaaminika. Ukishatengeneza network ya namna hiyo, uwe na uhakika umejifungulia milango ya kufanikiwa katika safari ya maisha yako. Kwa mfano, kama unakopa, hakikisha unarejesha kwa wakati au mapema zaidi ili kujenga kuaminika. Na kwa habari ya wateja, unapowapa huduma, hakikisha unawapa huduma iliyo bora. Unawahudumia kwa namna ambayo hawatasahau. Service au huduma unayotoa, hakikisha inakuwa ni bora zaidi ya matarajio ya mteja. Hiyo itakufungulia mlango mkubwa wa kufanikiwa katika hilo eneo. Kama ni mfanyakazi, umeajiriwa mahali, tengeneza kuaminika kwa mwajiri wako. Tengeneza kuaminika kwa stafu wenzako. Kwa mfano, unapopewa jukumu la kufanya, wewe fanya kwa uaminifu na katika ubora na kwa namna ambayo inazidi matarajio ya mwajiri. Hiyo itatengeneza kitu katika moyo wa mwajiri, lakini itatengeneza kitu kwa stafu. Hiyo ni network kubwa ambayo itafungua milango ya kufanikiwa kwako kwa namna ya tofauti. Kama wewe unafanya kazi katika familia ya mtu, umeajiriwa kama binti wa kazi au umeajiriwa kama houseboy, tengeneza network ya kuaminika. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa maarifa, toa matokeo zaidi ya matarajio ya huyo mwajiri wako. Ukifanya hivyo, katika ulimwengu wa roho unasomeka mtu wa namna ya tofauti sana. Usimwangalie mwajiri, wewe tengeneza network ya kuaminika. Hata huyo mtu akikufukuza huko nje, watakugombania. Milango itakuwa mingi imefunguka, kwa sababu uaminifu ni tabia ya Mungu. Kile kitabu cha Luka 6:38 Biblia inasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kwa hiyo hakikisha unatoa matokeo makubwa, na unapotoa matokeo makubwa, maana yake tarajia mambo makubwa mbele katika maisha yako.
Wakolosai 3:17 anasema hivi, lolote mfanyalo, ikiwa ni kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Siku zote ukifanya kazi kama unamfanyia mtu, huwezi kutengeneza network kubwa kwenye maisha yako ya kuaminika. Lakini ukijua unafanya kwa Bwana, na Bwana ndio mwenye kipimo, na Bwana ndio mwenye kulipa, na Bwana ndio mwenye kukutengenezea njia, utatengeneza network kubwa ambayo itafungua milango kwa namna tofauti. Kuaminika ni tabia ya Mungu, usije ukasahau. Na kuaminika ndiko kuna kufungua milango kwa namna ambayo fursa zitakuwa zinakukimbilia. Pesa zinatamani kuwa mikononi mwako kwa sababu ya uaminifu. Kwa hiyo, hiyo network ya kwanza hakikisha unaitengeneza katika maisha yako. Katika hii network ya kwanza, watu wengi wameingia katika kilio kwa sababu ya kukosa network ya kuaminika. Kwa lugha nyingine, katika ulimwengu wa roho unasomeka vibaya. Unasomeka vibaya. Wapo ambao wanasomeka kwamba huyu akikopa huwa halipi. Mwingine anasomeka huyu akikopa analipa, lakini kwa kuchelewa na kufuatiliwa sana. Mwingine anasomeka huyu ukimwazima kitu harudishi, anafanya cha kwake. Wengine anasomeka huyu akifanya kazi, huyu ukifanya naye kazi lazima atakudhulumu au atakuibia. Wako ambao wanasomeka kwamba huyu sio mwaminifu, huyu ni mjanja mjanja. Sasa katika ulimwengu wa roho ukishakuwa na hizo address, manake katika ulimwengu wa mwili kila mtu atakuwa na kuogopa, kila mtu anajaribu kukaa mbali na wewe. Kwa hiyo hata ukisema, hata ukilia, watu wanakumbuka ile address katika ulimwengu wa roho. Kumbuka, kuaminika ni network. Kwa hiyo itasambaa kwa kasi. Taarifa zako zitafika hata kwa watu ambao wewe huwafahamu, zitafika. Kwa hiyo network ya kuaminika ni muhimu, vinginevyo katika ulimwengu wa roho utasomeka vibaya. Kwa hiyo ukikosa hii network ya kuaminika, unapokuwa umetindikiwa, unahitaji msaada, ni ngumu sana kupata ushirikiano, ni ngumu sana kwa sababu ya namna unavyosomeka. Kwa hiyo hii network ya kwanza hakikisha unaitengeneza katika maisha yako. Network ya pili, tengeneza urafiki wa kimkakati. Tengeneza urafiki wa kimkakati. Kila mtu ambaye Mungu anamuinua, kila mtu Mungu huwa anamuinulia mtu ili afanyike njia au baraka ya kufanikiwa kwake. Sasa marafiki ambao Mungu atakuinulia kwenye maisha yako, usiwafanye wa kudumu. Mungu anapokuinulia mtu katika maisha yako ni kwa kusudi maalum na kwa majira maalum. Usije ukasahau. Muda ukiisha wa yule mtu kuwepo katika maisha yako, achana naye, usimng'ang'anie. Unapoachana naye, Unamtengenezea Mungu nafasi akupe marafiki wapya kwa majira mapya ili kutimiza lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Sasa hao marafiki wanaweza Mungu akakupa kwa miezi kadhaa, anaweza kupa kwa miaka kadhaa. Isikusumbue, muda ukifika achana nao. Usimng'ang'anie kwa sababu ya uzuri uliouona katika ule urafiki. Uking'ang'ania maanake unazuia marafiki wengine kuja ambao ni wa kimkakati. Mungu hakupi rafiki kwa ajili ya kucheka. Anakupa rafiki kwa sababu ya kusudi la kukufanikisha kwenye maisha. Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anao mkakati wa kukufanikisha kwenye maisha, na wewe kaa kimkakati ili wale watu ambao Mungu atakuletea kwenye maisha yako wafanyike baraka kwenye maisha yako. Kuwa mwaminifu, tengeneza network ya urafiki wa kimkakati. Nakumbuka maisha niliyoishi wakati nikiwa shuleni. Mungu alinipa marafiki nikiwa shuleni, lakini baada ya shule kuisha, au marafiki hawakuwa tena na umuhimu kwenye maisha yangu. Nilivyoenda kazini, nikakutana na marafiki wengine ambao walikuwa maalum katika hilo eneo la kazi, na kweli niliona wakinisaidia kwa namna ya tofauti, lakini hawakudumu sana. Mungu akainua wengine katika maeneo tofauti tofauti. Hata wewe Mungu anakuinulia watu, lakini jifunze kuwapokea, ishi nao kimkakati. Ukitambua wako kimkakati na wewe ukakaa kimkakati, utaona faida ya watu hao. Usipojua hautapata kitu chochote kutoka kwa hao marafiki, kwa sababu wewe utafikiri tu ni rafiki, ni rafiki. Hakuna rafiki ambaye Mungu anamleta katika maisha yako kusipokuwa na kusudi. Na kumbuka, na adui hivyo hivyo, naye atakuletea marafiki kimkakati. Na ndio maana watu wengi wamelia, wameumizwa na marafiki, kwa sababu hawakujua Mungu atakuinulia watu. Sasa ukikaa kimkakati, ni rahisi sana kutofautisha wale ambao wameinuliwa na Mungu na wale ambao wameinuliwa na adui. Ni rahisi. Lakini usipojua kwamba Mungu atakuinulia watu kwa ajili ya kukufanikisha kwenye maisha yako, na siku zote watatumika kukusaidia kufika kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona tofauti, unajua tu kwamba hapa siye mwenyewe. Na yeye mwenyewe ukishakaa wewe kimkakati atakimbia, kwa sababu mwelekeo wako utatofautiana na mwelekeo wake. Kwa siku zote katika maisha yako, tengeneza network ya urafiki wa kimkakati. Network ya tatu, tengeneza network ya shukurani. Pata muda Wa kumshukuru Mungu. Pata muda wa kushukuru wale watu ambao Mungu alikuinulia katika maisha yako ili kukufanikisha. Unaweza ukasema neno la shukurani au ukafanya tendo linalowakilisha shukurani. Utafungua milango katika maisha yako. Wale ambao Mungu alikuinulia wewe, ukapanda juu ya mabega yao, na kuna nyakati wakati wewe umepanda kwenye mabega walikuwa wanaumia, lakini walivumilia, wakahakikisha uendelee kuwa kwenye mabega yao mpaka wewe uvuke, na hakika ukavuka. Kwa hiyo wewe unaposema neno la shukrani, kwa sababu Mungu aliwatumia kama ngazi ili wewe upande. Kwa hiyo unapowashukuru wale watu ambao walikubeba katika nyakati ambazo wewe ulikuwa huna tumaini, katika nyakati ambazo wewe uliona hakuna namna ya kutoka kimaisha, lakini wao wakakwambia utatoka, wakakusaidia, wakakushauri, wakakushika mkono ukavuka. Kwa hiyo unapotoa neno la shukurani na kusema nawashukuru sana kwa kuwa mlikubali kufanyika ngazi katika maisha yangu, katika ulimwengu wa roho kuna kitu kikubwa ambacho kinafanyika. Inawezekana hao watu walishasahau, lakini unapowakumbusha katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika. Wanauona wema wa Mungu katika maisha yao, wanaona mbegu waliopanda kwa Mungu imekuwa, moyo wao unachangamka tena. Moyo unapochangamka, maana yake watarudisha shukurani kwa Mungu, watampa Mungu sifa. Kuna kitu Mungu atafungua kwenye yale maisha kupitia wewe unaishukuru. Na Mungu anapopewa shukurani na sifa, uwe na uhakika milango yako iliyofungika itafunguka. Mambo magumu uliyokutana nayo ambao unayaona katika maisha yako hayatakuwa magumu, kwa sababu neema Mungu itakutangulia kufungua, kwa sababu ya sifa ambazo Mungu amepewa, shukrani ambazo Mungu amepewa. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako tengeneza network ya kushukuru. Shukuru wazazi wako, shukuru jamaa na ndugu ambao walikubeba. Utaona mambo makubwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Ukiyafanya mambo haya matatu, ukatengeneza network, uwe na uhakika utaona mabadiliko. Kuna milango ambayo ukufikiria kwamba iko wazi, utaanza kuiona iko wazi. Heshima yako mbele za Mungu itakuwa kubwa sana, kwa sababu wewe unatumika kumpa Mungu heshima. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me